Yes, yes. Chuma inaanza, kuna jamaa yuko na mtu wake anaonekana katika mahaba mazito sana. Eh bwana, hatari sana. Jamani, mtoto mashallah anapaja hilo jamani. Hi, jamani, hi, ya, ah, una kufuli. Ha, sasa mambo gani haya jamani? Eh? Unawezaje kuwa na kufuli binti mrembo kama wewe? Alafu kama una kufuli kwa nini uruhusu mimi nije nyumbani kwako? Umeniambia nije kufanya nini? Ah, mna mimi hata sijui mamangu. Mamangu mimi ananichunga sana. Si unajua mimi kigoli jamani. Hi, sasa ndo Solex. Yaani amekufunga kama duka. Amekufunga kama duka. Mambo gani haya mwanangu? Eh? Si ungeniambia basi unakufuli, haya funguo ziko wapi? Eh? Sasa mimi si unajua mimi mizuka ishapanda eh? Basi usijali, lakini tafuta funguo basi tuangalie katuni. Muhammad subhana, jamaa akiwa anaangalia katuni na ule mrembo jamani, kwenye mlango kwa paja moja tamu sweet. Anazuga. Naangalia kuna nini? Hamna kitu. Naangalia tu movie series nzuri sana nimeipenda. Eh, nzuri. Eh. Ngoja tuongeze sauti kidogo, tuongeze sauti kidogo. Mara mama anamuita jamani, njoo huku wewe, achana na mtoto mdogo, watoto 2000 wana UTI. Yule mama anamuita jamaa, ai jamaa kukaza. Tuangalie katuni jamani. Lakini hebu ngoja kwanza nikuulize. Wewe unaipenda eh? Unaipenda sana si ndio? Na unaangaliaga? Eh, mimi napenda naangalia nafurahi. Nenda kaniletea hata maji basi ya kunywa. Haya usijali mimi naenda. Jamaa kucheki mama linatokea tena jamani. Huyu nani tena? Ah, jamani mimi siwezi kukubali, acha niende jamani. Wewe mwana jamani. Njoo huku mtoto mzuri wewe, watoto wadogo nyi waga mko vizuri jamani. Mambo. Poa, sikiliza sasa. Mimi nataka nikupe mambo ya maisha, achana na huyo mtoto mdogo eh. Huyu atakupa nini bwana, miaka yenyewe hajui chochote huyo eh. Usifanye hivyo bwana, sikiliza kijana mdogo. Unajua nyinyi vijana huwaga mko vizuri. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafurahisha vijana kama nyinyi. Yaani nikikuona kijana bila vurugu, hebu sogea basi huko. Jamaa sasa, jamani, baba, jamani, ai. Mara kijana jamani hajaangalia umri eh. Huyu naye kaenda huko, maji kakosa sijui, anakuja na vitu vya kutafuna. Huyu yuko wapi huyu? We nani? We nani Masanja? Nini sasa huko? Niko chooni mara moja, nilikuwa na kidogo tumbo limenisumbua. Nakuja, niko tumbo kidogo linanipa shida. Nakuja, nisubiri hapa. Uko anasikiliza. Tumbo gani ili mtu anaunguruma tumbo? Tumbo linaunguruma kaje nileta kusaka nani? Jamani wewe usiondoke sasa hivi mimi mwenzako vipi jamani roho yangu. Jamani watoto wa 2000. Saa chache jamaa akamaliza kazi. Huyu mama ana nidhamu huyu. Yani anatembea na kiboyfriend cha mwanae kweli. Jamani wewe kijana umenivutia mimi jamani. Basi kesho urudi tena. Unajua kwa kweli yani wewe ni wa moto. Kijana wa 2000 jamani unajua kuruka sarakasi ulivyonipelekea moja. Mashallah jamani, kesho urudi basi, fanya urudi. Ah, usijali mama, usijali, yani kwa kitu ulichonipa leo. Na washindwaje kurudi? Mimi nitakuwa nakuja kila siku kweli. Ah, nitakuwa nakuja bwana. Sawa mama, haina shida, mimi nitakuwa nakuja. Nimekupenda yani una kitu sweeter sweeter. Sweeter sweeter, yani hapa roho yangu imebanduka. Usijali kijana, hilo ni jambo dogo. Sikiliza, yani ukiwa na mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Kwanza nina pesa, lakini pia nayajua pia na mahaba. Kweli baba, wewe nenda usijali. Mwah, yai, nenda basi. Sam jamani. Bye bye, see you later. Anatoka chooni huku akiwa anajifunga funga. Vipi mpenzi? Safi. Vipi? Mbona kama unajishikashika kuna nini? Ah, hamna chochote, nilikuwa tu hapo nilivyomaliza kujisaidia nikaamua nioge kidogo nipunguze joto. Unajua kuna joto kidogo. Yes, yenu mbovu. Ah, AC itakuwa ina shida. Nasikia joto. Ah, no, no, mimi huwaga napenda kuseti namba ndogo. Basi nimeoga ndio maana funga funga vifungo. Usijali lakini mimi natoka nadhani next time nitakuja. Sasa mbona hujala hata hivi vidude? Ah, mimi natoka. Maraba. Hamadi mama naye ana mamake naye anatoka chooni na bena. Jamani huyo mtoto leo alikuwa ni mzuri. Ana kitu fulani hivi kirefu sio kirefu yani usawa wa tango. Nimependa jamani vikanivuruga huyo mtoto jamani. Jamani anajua kufanya hivi. Mara katika hivi, mara viko jamani. Kijana yule anasindikizwa anaondoka. Sasa wewe unaondokaje? Mbona haraka hivyo? Hamna, mimi nitakuja tu siku nyingine. Nakupenda. I love you, I love you too jamani. Huyu anarudi. Mama. Mama, mbona hujavaa nguo? Kuna shida gani? Mwanangu hapana, unajua kuna joto. Yaani nimeona tu ndio hivi mama, nimekwambia kuna mgeni wangu alikuwa anakuja. Kweli mama unakuwa hivi? Na nimekwambia kuna mgeni wangu anakuja, atakuwa hapa ndani, huo sio ustaarabu. Huwezi ukavaa hivi wakati kuna mgeni wangu yuko hapa mama. Hamna, mimi sijaona kwanza hata mgeni wako. Kwanza ni nani? Ni boyfriend wako? Ah no, ni mwanafunzi mwenzangu. Mama usivae hivi bwana nyumbani. Usivae kama uko peke yako, eh?
Na nikwambia mimi na usijali mama, lakini mama wewe sasa mama, okay sawa. Nakula nini sasa? Usijali mwanangu, mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia vitu vidogo vidogo, na chakula nadhani nishakupikia wewe utakula, usijali. Kuhusu mavazi yangu usijali, naenda kubadilisha sasa hivi. Mimi mama yako najitambua na sina shida yoyote. Una nani? Yani wewe endelea tu kuniletea marafiki jamani. Jamani, watoto unaosoma nao wanajua, yani wananikosha nafsi yangu jamani, navurugwa. Ai, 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 ai. Haina shida. Sasa huyu inabidi niende shuleni kwao. Niende shuleni kwao nikaone au vijana, na uhakika nikiwaona jamani nitakuwa najipatia vijana wangu wa kuja kunisasambua jamani. Ai! Mashallah, baba Mungu upo jamani. Mama anashuka kwa madoido mwenyewe kwenye ngazi, katoa nguo katupa pembeni. Amadi subhanallah, mume wake karudi. We, mke wangu vipi, mbona uko hivi? Unavaje hivi? Hapa na mume wangu nimeamua kukusurprise leo, nataka unione nilivyokuwa mashallah. Wow, mahabuba. Hebu ngoja ngoja ngoja. Sisi tuna mtoto mkubwa hapa ndani. Unajua kabisa mtoto wetu ni mkubwa. Anaweza akatukuta tuko kwenye mazingira atatuchukuliaje? Mambo gani unafanya? Umri wetu sio kuvaa vichupi. Unavaje? Amna bwana, mimi sio hivyo. Nilikuwa nataka kuswim, nikaswim swim, lakini kwa sababu nimekuona unakuja, nikaona nije nikusurprise na ile vazi langu jekundu. Hujalipenda kwani? Ah, hujalipenda? Mimi napenda, napendeza kwa ajili yako baba watoto. Hapana, hata kama unapendeza, lakini kuna namna unatakiwa ujiangalie. Hapa ni nyumbani. Uweze ukaa nyumbani ukavaa kama uko bichi. Na tuna binti ni mkubwa, unahisi anajifunza nini kutoka kwako? Wewe ukiwa kama mama lazima, hapana, sio kumfundisha vibaya jamani. Kwani nguo mbaya? Halafu unaniona, ah, no no no, no, sio, sijasema hivyo, lakini unatakiwa uangalie na binti yako. Hey, huyo ndo mama wa kesho. Anajifunza nini kutoka kwa mavazi yako haya mabovu hivi? Ah, okay, sorry, sorry, sorry. Basi nisamee. Nilikuwa najua nakusurprise. Wala haikuwa hata kwa nia mbaya. Ninakusurprise tu. Unajua mimi. No, no. That is not fair. Uweze ukafanya hivi kwenye nyumba. Tunakaa na binti yetu mkubwa. Hebu tuchukue hata urako unaenda bwana. Yaani mwanamke kisomozi huyu. Haya, we nenda. Binti jamani, nguo mama kiniona atapendeza nilivyopendeza. Jamani, mama, hebu iangalie nguo jamani ilivyokuwa nzuri jamani mama wao. No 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 no, hiyo vua, vua. Hi. Yaani nguo imekuonyesha vibaya, unaonekana una mironjo. Yaani una miguu kama mirunda ya ujenzi. Hebu vua bwana, usivae hiyo nguo. Kwanza ni nyekundu, umekuwa kama meshabiki ya Simba hata ueleweki. Mtoto wangu hebu vua bana. Hiyo nguo mbaya bana hiyo nguo. Ka hiyo nguo labda ungekuwa hata mtu mweusi, like black people from Africa, ndo ungevaa nguo nyekundu kiasi hiko. Ni mbaya. Hey, hebu kwanza jiangalia, afu miguu yako sio imekakaaje? Kashepu kako kenyewe kama vitunguu maji. Hebu vaa bwana, vua bwana. Kavue nguo hiyo. Yaani huyo mtoto avae nguo apendeze hivi. Halafu mimi wanafunzi wenzake wataniona mzee. Yaani wanafunzi wake mimi nataka kuwavutia sasa kile nakivaa mimi. Yaani kwa mguu wangu, yaani mimi na mguu huu sio wa bia, huu ni mguu wa waini, eh? Nikigeuka hivi, nikijiangalia jamani, nywele ninazo. Haki ya Mungu hii. Huyu mama jamani, mama kaenda kuchukua ile nguo ya binti aliyemwambia binti ana mironjo, kaenda kuivaa yeye sasa. Jamani, kaka nguo ni kazuri, binti yangu anajua kupointi nguo. Sio alikuwa anataka kuwa mwanamitindo. Jamani, sijora mimi. Ngoja kwanza nijipure mimi, nikipaka lipshine zangu nikawatege vizuri huko barabarani, watakoma leo. Ni hapa lazima leo wanitambue, eh? Lakini yani kwa namna nilivyopendeza lazima watataka kujua who is my designer, wataka kujua nani kazi design nguo yangu. We nani nani nani, wewe uko wapi? Where are you? Yani hapa nakwambia, uko nilivyotembea, nilivyopendeza kinguo changu. He, vipi tuondoke shule? Ah, mama, mbona unavaa nguo yangu? Hii nguo yangu uliniambia jana ni mbaya, mimi nimevaa nimekuwa kama tangawizi. Shepu yangu tangawizi ni shepu. Imekuwaje umevaa nguo yangu? Oh, usijali. Hii nguo najua kwako ni mbaya, lakini kwangu mimi ni kubwa kwa sababu mimi bodi yangu ni kubwa. Ehe, bodi yangu ni kubwa afu mimi unajua ni mrefu na kuzidi. Usijali, nitakununulia nyingine. Huoni kama nilivyopendeza na mguu na shepu na kichwa kizuri, sio kama tangawizi. Ai jamani, hebu twende basi huko shule. Mimi nataka nione wanafunzi, yani nimuone mkuu wa shule. Let me take you to school. Haya mama, twende. Wametoka zao wenyewe, wamefika shule. Kufika shuleni sasa ni kisanga. Huyo mama anavyotembea jamani, ameona wale vijana sasa anavyojishaua kama yeye mwanafunzi. Anacheka, amewatega eti, oh, habari zenu jamani. Hey, mnaitwa kina nani jamani? Mahesa, nimewapenda jamani nyinyi. Wewe koma, huyu ni mamangu, msilete mazoea hapa. Hey, mamako, hey, hey, Sasa mbona mama yako mzuri hivyo? Hey, okay, mimi ni mama yake lakini msijali. Jamani wanafunzi wazuri jamani, mimi nawapenda. Hebu twende mama, mambo gani unafanya kwa wanafunzi wenzangu? Yaani unawachunga wanafunzi wenzangu kweli mama, umri wako. Hebu ja. Ah, bye bye jamani, karibuni mwa vijana wangu wazuri. Ma handsome nyinyi jamani. Jamani baba, jamani baba, bwana. Wewe mama unafanya nini? Haiwezekani kuzalisha kwa wanafunzi wenzangu. Wewe unawaambiaje wanafunzi wenzangu, unawabusu, unaonyesha masura ya maba. Nini sasa nayo nguo uliyoivaa? Ah, mimi mama bwana, mimi naondoka, mimi naona kama unanizalilisha bwana. Wewe nenda zako huko hii. Yaani mimi niwe mzuri nisiseme mimi navyowapenda vijana. Ungejua jamani roho yangu na nishawavutia. Naviondoka sasa hapa ni kuwatega. Hai jamani, kwa elini jamani. Kwa elini jamani. Jamani mama na huo guu jamani. Huyu na kaka. Haiwezekani yani mama anakuja huku shule anakuja kuwatega wanafunzi. Nampigia simu baba. Baba. Habari baba. Baba, mama anachokifanya sio kweli baba. Nini kinafanyika? Baba, mama anakuja na nguo fupi, anakuja shule, anakuja kuwatega wanafunzi. Hey, anawatega wanafunzi, anawachumu, anavaa kanguo kafupi, anatembea kama misi. Hey, mambo gani baba anafanya huyu mama? Mama ni mtu mzima lakini kwa nini hajitambui? Kwa nini hajielewi? Kwa nini baba? Kwa nini? Amefanyaje? Usijali mwanangu, usijali. Naomba usome. Hapana baba, mimi siwezi kusoma. Mimi sitaki mama aje tena shuleni. Ah, anakuja shuleni kufanya nini? Mama anarudi nyumbani. Amevaa kile kinguo kifupi mume wake. Mungu wangu, Mungu wangu. Hey, signora, mume wangu kipenzi. Nilitoka mara moja jamani, nilikumisi. Hey, nilikumisi. Ah, wewe ulinimisi mimi kivipi? Hivi umekosa nguo ya kuvaa humu ndani mpaka utembee uchi? Yaani sasa hivi kicha chako kimekuwa kama cha mimba sasa. Unaacha nguo nimenunua kwa gharama, nguo za bei, unakuja kutembea uchi. Are you serious? Hapana mume wangu, unajua leo nilikuwa najifeel kuvaa red, alafu nikatafuta nguo ya red sikuona. No, no, that is not a point. Huwezi ukatoka ndani kwangu umevaa hivyo. Unamtamanisha nani? Nani unataka akutake? Ulishaolewa, una familia, una binti mkubwa. Mara kibao nakwambia mwanao anajifunza kutoka. Hapana mume wangu, unafika mbali. Mimi navaa for just leo nimependa kuvaa hivi. Na hii nguo nyekundu mimi nimeipenda, nimevaa. Sio sababu binti yako anahusiana na nguo zangu. Usimfanyie hivyo bana baba watoto na wewe. Hebu usiwe hivyo bana. Ah. Okay, it's fine, it's fine. Naomba urekebishe tabia yako, siipendi. Mpaka binti yako ananipigia simu anasema umeenda shule umevaa uchi. That is not good. Wewe ni mtu mzima bana. Cheki sura yako limekukubu, hebu kwenda huko. Bwana, kama nimevaa nguo ni mimi na mimi na raha zangu. Yaani mimi acha kuvaa nguo tu kwa sababu mtoto kapiga simu kwa babake. Babake mwenyewe hawezi kazi, ana kitambi kama mfuko wa mbolea. Baba kazi hawezi. Chali. Jamani. Ah, oya wanangu sikilizeni. Oya. Mwanangu juzi sinkaenda pale nyumbani kwa kina Vanessa mwanangu. Ai ai ai, mamake noma. Mimi nataka nipige Vanessa mwanangu. Mamake akatoka chooni mwanangu. Si chooni aliingia saa ngapi? Sio ndio tunaenda. Mwanangu anatoa mguu. Anatoa kimguu mwanangu, analetea mapigo, analetea mapigo. Ai ai ai, mwanangu mimi nikapiga. Unasemaje? Umepiga? Acha mambo yako bwana. Umepiga yule bibi mkubwa, umepiga. Yule baba nimepiga, mama ni wa moto, anajua hiyo mama mwanangu. Yaani amenishika, nimesikia kama roho yangu jamani inapaa. Ai. Sasa sikiliza, yani hapa tupange dili. Hapa wote inabidi yule mama tumpigie, si anayapenda. Yule mama anayapenda, yani mama akiona vijana anavurugwa, yani poa. Mwanangu sikiliza, wewe si ndo Mr. Love hapa chuo? Yani wewe ndo lava lava. Yani wewe ndo lava lava. Akitoka yule lava lava Wasafi anayotajaga majina ya watu tu kwenye nyimbo zake, unapata wewe lava lava. Sikiliza mwanangu, wewe jifanye unamtongoza yule demu, unaomba kwenda naye nyumbani, yule mama lazima utapiga. Ah, wanangu acha mimi hapa. Au aende yule Tom? Ah, hapana Tom, mimi siwezi. Ah, wewe mimi naenda. Yaani hatari mwanangu. Au uende wewe basi. Wewe nenda, acha uvivu bana. Ni mimi? Ah, nawezaje kwenda? Aende huyu Mr. Lava Lava. Mr. Love Bite. Yaani huyu kwenye mapenzi si unamjua, huyu kwenye mapenzi kama shaka. Yaani lazima niende. Nikalichimbe mwanangu. Hoa mwanangu fresh, mimi nitaenda. Si unafanyaje sasa? Sikiliza wewe, usiwe boya. Yule binti ndo mdake kutoka hapa. Kwa hiyo kama vipi unamuita pembeni, ukishamuita pembeni pap, akija pembeni mwanangu unamalizana naye au unasemaje? Hiyo point hiyo, hiyo point wanangu. Hiyo point hiyo. Jamaa akajitegesha anamsubiri binti, binti naye kuja mwenye taratibu anachat tu hata habari. Hello, hey Vanessa, unaenda wapi? Nini kwani? Mimi naweza nikaa rafiki yako leo, nimekukubali Vanessa, unajua mimi nimekupenda, nimevutiwa na wewe. Yeah, you can, no problem. Ulikuwa unasemaje? Unaweza kuwa marafiki labda nikaenda nyumbani kwenu tukajisomea tukasolve some of papers. Unajua kuna vitu vinanisumbua kwenye. Hamna shida, hamna shida. Of course nasumbuliwa sana physics. Hamna shida, tutaenda tu another time, usijali. Kama tukiwa fresh basi tuenda kufanya solution solve nyumbani. Wanangu njoni, wanangu njoni. Oya, oya. Wauni kakubali mwanangu, kakubali, kesho naenda kusolve paper. Wauni kesho naenda kusolve. Oya, acha. Oya.
Mwanangu mimi nakukubali, yani wewe ndo Lavalava, yani pale Wasafi wewe ndo Lavalava mwanangu, Master Love Bite. Ah, mwanangu mtoto kajoka yule. Sasa unamwangalia mtoto mama yake je? Siku ya pili wanaonekana binti Vanessa anarudi nyumbani akiwa na rafiki yake mpya sasa. Amekuja nyumbani nadhani kwa ajili ya kusolve papers, kudiscuss mambo ya shule na nini. Lakini sasa tabia ya Vanessa inashangaza kidogo. Vanessa marafiki zake anawafikisha chumbani kwake. Yaani ndo anafanya solving. Sasa sijui Vanessa mwenyewe anayapenda ya mambo hata sielewi. Hey, karibu hapa ndo nyumbani, hapa ndo sehemu nakaa. Ah, okay, kuna TV, kuna games, kuna sehemu ya kuswim ukitaka kuswim na vitu vingi sana. Wow, ni pazuri nyumbani kwenu. Nimepapenda bure. Au sijali, hapa ni home. Unakuja kuja muda wowote. Karibu. Asante. Ah, ise pazuri. Jamaa huko anacheki huku na huku. Huyu mama anapatikana humu. Mama tajiri hivi afa anatembea tembea na watoto, ana ugonjwa gani huyu? Anyway, hebu tuende. Huku akiwa anacheki huku na huku nini, akili yake atamuona mama yake labda. Ukiwa unapandisha gorofani huku taratibu, Vanessa kuna sebule yake ya kwanza anaipita. Jamaa, huyu mama yuko wapi? Mimi na kiu bwana. Mimi nataka huyu mama aje tu nizagamue tu mimi nitembee. Yaani, unanichelewesha. Wako zao wana solve. You know this in physics, if you want to do this you have to divide by 2 plus 1 and minus 2 is equal to 20. What? Umesemaje? Nasema is equal to 20. Yani sina kuelekeza hapa. Okay. Hebu solve tuone kama umenielewa. Ami bado nilikuwa nakusikiliza. You know nimechoka. Kwa hiyo nilikuwa nakusikiliza. Ewe andika tu, haina shida. Yaani tumekuja kusolve unaniambia niandike. Ah, wewe andika, mimi niko hapa nishakuelewa. Sorry, can I go to toilet? Nataka kwenda chooni kidogo. Unaweza kaenda. No, even ngoja niende toilet. Wewe ende toilet. Ah, yani mimi nimekuja kwa ajili ya bi mkubwa anakuja kuniletea masomo. Kwani masomo singesoma shule? Eh? Ningesoma tu shule mimi pale shule fresh, mambo mengine yangeendelea, ningesoma vizuri, ningeelewa. Hey, I say, mama yuko wapi sijui. Huku mama hayupo. Yuko wapi huyu mama wanayemsema anagawa mizagamuo jamani, mimi nini nini nijipikie mimi nikifie jamani. Ah, atakuwa chooni nini? Ngoja kwanza, ngoja ngoja ngoja. Huyu atakuwa huku chini, ngoja nitembee kidogo. Huku chini taratibu. Ngoja niangalie jikoni. Anaweza akawa jikoni huyu. Anatembea huku akiangalia huku na huku. Huyu atakuwa wapi huyu? Huyu mama huyu atakuwa huku jikoni au? Ngoja kidogo nizuge, nachukua maji hapa. Akisikia tu maji yanamwagika anaweza akatokea huyu ili niweze kumalizana naye. Yaani nimekuja hapa lazima nitimize lengo langu. Lazima nizagamue. Lazima nizagamue kidogo. Huyo mama nimeambiwa ni wa moto, ni faidi na mimi. So anakuja kunihadisia uongo uongo. Ovyo, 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 ovyo. Sasa leo nataka nidhibitishe. Kwanza nishushie maji. Unajua ukipata maji kabla ya kufanya kile kitendo kidogo unakuwa pulling inakuwa iko juu. Kwa sababu maji yanakuwa yanafanya translation. Jamani, ai, Hamadi Subari kanishika hii. Jamani handsome, how are you? Jamani umefanya la maana kuja. Unanikumbuka na nguo nilivaa siku ile shule jamani, vivi roho yangu mahabuba na azizi wa bali nikikuona roho yangu inabaduka wallahi. Sikiliza kijana mdogo, unajua hapa kuna vitu vingi ambavyo vijana huwaga mnataka, na mimi nakuhakikishia, yani kwa leo ukiweza kufanikisha hili nitakupa kila kitu unachokitaka. Lakini mimi mama, mimi nilikuwa nimekuja kunywa maji tu, sijali. Haya yenyewe ni maji, sema haya maji yako katika mfumo wa utelezi, lakini ni maji mbona jamani, unaweza ukanywa wewe. Jamani wewe. Kijana sasa roho inabaduka. Usikiliza wewe, usiwe mshamba. Hivyo ni vitu mama kashuka Sodoma. Ai, ai, jamani, majirani mimi jamani. Yai, yai. Ah, jamaa kashamaliza. Jikoni pale pale mwanangu. Jamaa anafunga funga suruali, mama anashuka maskini. Ah, okay. Hamna mtu anayeweza kuja huko. Yuko kule juu, yuko kule juu na nilimjengea kila kitu, yuko kule, hawezi kushuka huku chini. Yaani yule akishuka huku labda njaa imemuuma. Okay, shukran sana unajua, yaani baba nime happy, I'm very happy. Usijali bwana kijana wangu, usijali. Mimi mwenyewe nimefurahi. Unajua wewe automatically uko na vizuri. Uko vizuri, unajua how to do it. Nimependa. Ah, sasa wewe uendelee kuwa hapa, usiondoke sasa hivi eh. Nimekuelewa jamani, mtoto mdogo jamani, show zako mimi zipenda jamani, wow. Sogea basi. Ai, ai, jamani, ai, anashtuka. Haina shida mama, haina shida. Mimi ngoja nimpelekee maji kule juu. Jamani wa nakupenda kipenzi lazi. Jamaa anakuja huku na miglasi miwili ya maji bwana. Anajifutafuta, hana confidence. Hey, unaendeleaje? Nimekuletea maji ya kunywa eh? Nakuletea maji lakini na I have to go, I have to. Umeniletea maji?
Na unaondoka? Eh, naondoka, nimepata kasimu ka dharura, natakiwa niwahi nyumbani. Nadhani mamangu ana shida kidogo, kwa hiyo nawahi kidogo nyumbani. Lakini nitakupigia, nitakupigia. Nitakupigia, nadhani another day tutakuja, tutasolve, tutafanya math, tutafanya biology. Unaondokaje sasa tujafanya chochote? Wewe usijali, mimi nakwambia nitarudi. Nitarudi next time. Ah, mbona haraka sasa hivyo? Wewe. Sasa haya maji mbona glasi mbili unaniachia mimi nizifanyie nini? Kwamba glasi moja nioge nyingine ninywe au? Eh? Basi dada naachana nayo, siku ya pili namfuata. Ah, wako shule. Ah, ujamaa vipi? Mbona hajaleta majibu mwanangu? Eh? Hajaleta majibu, imekuwaje sasa? Yule sio kufanikisha naye. Ah, oya mwanangu anakuja, love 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 in the building. Ah, oya mwanangu kwa tabasamu hilo. Ah, kwa tabasamu hilo mwanangu utakuwa umeua wewe. Oya utakuwa umeua mwanangu usitutu. Oya wanangu sikilizeni, ile ni noma. Mapema sana mwanangu, yani kuingia pale tu mama hajataka kuvunga. Kwanza sijamkuta, ikabidi nizue na kufuata maji kule chini mwanangu. Huku na huku mwanangu kwenda kufuata maji. Sikajikuta natokea kwenye jikoni. Jikoni mwanangu bi mkubwa akatokea huko nyuma kama mzimu akanishika, basi mimi mwili wangu wote ukasisimka yani. Umesisimka? Eh, aya ni mwanangu hatari. Mara nani anatokea? Ah, vipi, ngoja kwanza nitawadisi baadaye amekuja, unaona Vanessa kaja. Vanessa, mambo? Poa, vipi? Kwema. Ah, unaendeleaje? Samahani jana bwana, siwezi kukaa sana jana kwa sababu mama alinipigia simu, lakini na imani nikija siku nyingine nitaenjoy mpenzi. Yani unajua mama yangu mimi asiponiona uoga anavuruga. Wow. Anakupenda mamako? Eh, mamangu waga anavurugwa sana. Kwa hiyo pale kabidi, jamani, okay, that's good, that's good, that's good. Lakini nilienjoy kuwa kwenu. Kweli. Basi vizuri, mama kama anakupenda mimi nafurahi. Okay, haina shida. Sasa inabidi tuje tena. Haina shida, wewe njoo tu. Pale ni nyumbani kwenu. Alafu kwanza sijafurahi jana uliondoka hata tujafanya chochote. Yaani jana uliwahi tu kuondoka, yani chap. Ngoja kwanza nimpokelee simu, sijui nani ananipigia. Eh, oya tayari baba, nishachimba kisima. Nimechimba magosha, nimechimba magosha. Oya mwanangu, oya mtoto ananielewa kinoma hapa kwenye ananiambia nirudi tena nyumbani kwao mwanangu. Ah, oya hatari. Ila mwanangu wewe noma. Alafu inaelekea kuelewa zaidi ndio maana anakutafuta, yani mwenyewe anakutafuta. Hey baby, vipi sasa? Nilikuwa naongea na baba, shamaliza kuongea naye. Tuondoke. Ah, nilikuwa naongea na marafiki zangu hapa lakini ni kweli lakini tuondoke basi. Jamani, kwa elini, kwa elini mabesti, tutacheki baadaye. Jamani mwanangu, jamani anajua kupeleka moto, kapeleka kwa mama na mtoto, wote wamevurugwa. Ai, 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 ai. Sasa mpenzi, twende basi nyumbani tukaangalia kama kuna chakula ture, alafu tukishamaliza Ahmad Subhana, mama juu anavua nguo jamani, anabinuka kashamwona kijana kwenye kamera. Eh? Eh? Huyo nani? Eh? Ngoja kwanza, yule mama naye anafanya nini pale? Jamani ananikera. Binti akakimbia kule kumwambia mama akaingie ndani. Mama ana vituko, kaenda kuvaa nguo za kuogelea. Alafu juu ya gorofa yuko ana nani? Baba, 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 mambo gani mama anafanya eh? Mambo gani mama anafanya? Mama yuko huko nje, yuko wazi, mama hajavaa nguo, anaona nakuja na marafiki zangu, anainama inama na hajavaa nguo. Baba huyo ana maana gani? Eh? Mimi mbona kama ananiingilia kwenye mambo yangu, mimi sipendi bana. Ah, huyu mwanamke kazidi. Amefanyaje? Hebu ngoja, ngoja. Ngoja kwanza, ngoja. Amefanyaje? Yaani mwanamke nitakuja nimnase makofi mimi. Nitakuja nimpige vibao mimi, nimvunje hizo taya zake. Mama kashavaa nguo tayari, yuko anajirekebisha rekebisha, kibenteni kimeingia ndani. We mama, we mke wangu una shida gani? Yaani haiwezekani kila siku unanifanyia mambo ya fedhea kwa watoto wangu, una shida gani? Eh? Fedhea gani tena? Mimi sifa chochote. We mama uko pale unabongoa bongoa mbele za watu jamani, mimi nakuja na wageni wangu, mama unanizalilisha. Mama Vanessa, unakofikia sasa unaanza kuvuka mipaka. Mama Vanessa, nitashindwa kuvumilia, nitakukamata, nitakupiga mabanzi. Mimi unanipigaje mabanzi mume wangu, lakini mimi sijafanya chochote, mimi nilikuwa napunga upepo. Eh? Mimi nilikuwa napunga upepo na enjoy, unajua nyumba yetu na view nzuri, nikawa niko kule juu napunga upepo na kula burudani zangu. Eh? Nilikuwa nafurahi, nilikuwa nafurahi, sina tatizo lolote jamani, kwa lini mimi nishafunga upepo naondoka zangu. Mtoto wangu msamehe mamako. Mamako ana lipepo la ngono linaitwa Fujishi. Fujishi likikupata unavuavua nguo hadharani. Msamehe bwana huyu, msamehe bwana. Huyu kaenda wapi jamani? Alikuwa ameinama jamani vizuri hapa, mimi nimevurugwa. Jamani mimi nitakufa, hii familia itaniua. Mpenzi, hebu twende ndani. Wewe twende ndani. Nimeshamtoa yule mama pale, alikuwa anabongoa bongoa. Atakuwa alikuwa anafukuza mvua yule. Anabongoa bongoa, ndio maana mvua zinyeshi. Yeye kazi kufukuza mvua. Twende kipenzi ndani jamani, tukadiscuss masomo physics na chemistry jamani. Hello jamani. Hi, good morning, good morning. Daddy, how are you? I'm fine. Karibu. Jamani mwanangu unajua kuchagua. Umechagua mwanaume mzuri, handsome, mrefu.
Is very handsome. Wow, handsome. Hello. Karibu mkwe wangu jamani. Mama anamlamba kwenye shavu jamani. He, mtoto kasisimka naye. Jamani, mama huyu kakisanga. Kijana kavurugwa mbele ya baba mkwe. Okay, karibuni jamani. Unaitwa nani? Naitwa Davis Davis. Okay, karibu sana. Karibu sana Davis Davis, na hapa ni nyumbani, jisikie uko nyumbani. Binti yangu ongela sana, umepata boyfriend mzuri, mrefu kama mnara wa Voda jamani. Amazing, mmependezana watoto wangu. Sasa karibuni nyumbani, karibu mpite jamani, karibuni. Mama anavyomwangalia sasa huyo mume wa mtoto wake jamani, mama ni ana pepo wakiwa wanakula hapa mezani. Mama anamkanyaga kijana yule, anampitisha mguu, mara analamba pipi, anamwangalia. Sasa yule binti anaona haya mazingira, mama vipi? Mbona mwehu? Hey, we tulia basi, ule chakula. Baba kamshika mke wangu vipi tena, mbona hilo lipipi unamtolea macho kijana mkwe wako vipi? Hebu kula chakula basi, kama tunakula chakula una shida gani? Nakula bana, ngoja ngoja mimi nile pipi, ngoja mimi nile pipi. Mimi nakula zangu pipi, nikimaliza nakula chips zenu. Chips zenyewe chips dume hizi, chips kavu, chips imekakamaa, chips kama imekaangwa na mafuta ya pikipiki. Jamani, mimi mnanichosha bana mimi. Usijali, karibu mkwe wangu jamani, jisikie uko nyumbani. Mama nini bana, mama ananikaribisha na wewe. Ah, mbona kuona wivu wivu bana mama, mimi kanikubali mimi, mama nikaribisha. Sio akainuka bwana kwenye dining table. Mama yuko mbele, mkwe wake yuko nyuma. Baba maskini sio alipewa limbwata la Tanga huyu baba watu, anatoa tu macho akaja uka hapa. Hey, mama, kijana wangu amekuja jikoni sasa. Unajisikiaje? Sikiliza. Mimi yani nikikuona najisikia mwili wangu jamani uko tayari tayari jamani mwili wewe. Ngoja kwanza, ngoja ngoja. Wewe. Wewe mimi sitaki hivyo bwana, mimi nataka kiutu uzima, kiutu uzima. Kiutu uzima gani jamani? Jamani katoto unalimaliza jamani kikula mimi yani. Mama ndio amefumaniwa. Mama vipi? Mbona sasa unashikana shikana na mchumba wangu, mimi nimemleta leo kumtambulisha? Eh? Ah, basi chukua hizo funguo, si ukapeleke si kitu gani huko, sisi tuache hapa, mimi niko na huyu nani. Akafungue chumbani kwako, mimi nakuja. Jamani, mtoto wako ana wivu na mimi huyu. Hey, kanielewa sijui kakuelewa wapi ajui chochote jamani baba. Jamani wewe utaniua mimi. Haki ya Mungu. Sasa tu swim, sasa tumekuja hapa tu enjoy, tuogelee kama nilivyokuambia nyumbani kwetu kuna swimming. Mama kisanga, mama sasa akaenda akavaa nguo zake za kuogelea, yupo hapo amejibinua anashika shika nywele. Wewe niangalie mimi, unamwangalia mamangu wa kazi gani? Achana mama bana. Wewe tumekuja hapa tufurahi mimi na wewe. Kwa nini unamwangalia angalia mama macho kila saa kwa mama? Eh? Wewe nitizame mimi. Mimi tumekuja tufurahi. Usijali bwana. Hebu ngoja kidogo nakuja, ngoja kwanza niingie nani hapo kwenye maliwato kidogo. Nimesikia nimebanwa. Huyo mtoto na akaona wivu pumbavu li mama lile linakuja kumharibia mingo. We mama, we mzee, we mzee. Shida yako nini wewe? Eh? Mimi nimekuja hapa na mtu wangu, unakuja kujifanya unajishikashika nywele. Unajishikashika nini? Liangalie tumbo lake kama tairi ya bajaji. Hebu toka hapa bwana. Mimi unanikwaza kama nini? Eh? Wewe mbona una adabu na mimi? Kwa nini hutaki kuheshimu watu wangu nao kuja nao hapa nyumbani? Why? Kuna nini hapa? Ah, mama, mimi niko na mtu wangu hapa naoga, yeye anakuja na vichupi chupi vyake naye hapa anakuja kuoga. Baba, kwa nini anafanya hivi? Mama, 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 kwa nini unafanya hivi lakini? Eh? Mke wangu, unanizalilisha, huu ni mawani watoto wamekuja kuenjoy. Kaa ndani, siuoge ndani kule kuna jakuzi. Ingia kwenye jakuzi, weka miguu yako juu, oga. Lazima uje kuna kuharibia starehe zao hapa. We mke wangu sasa navyoona unaanza nitakuja kufanyia kitu kibaya. Baba, mimi nishachoka na tabia za mama. Basi mimi kama mtaki mimi niondoke, basi mimi niondoke. Eh? Ah, sasa kumbe kule mama kafukuzwa sikaja ukakutana na kijana bwana. Yaani ukisikia ile vita ya panzi furaha ya kunguru, kunguru ndo hawa hapa. Kunguru ndo huyu mama, yeye kunguru huyu ni mweupe. Kunguru si wa Zanzibar huyu. Hey, vipi sasa mbona mimi nimeenda pale mimi nakufanya na kutega naona utegeki, eh? Na send request naona urequestiki, eh? Why? Why don't you request calling when I will request you on the requesting, eh? Hebu mwana acha hasira bwana, wewe njoo huku kwanza bwana, tupime kitega uchumi hicho tukipime. Tukipime. Dada yuko hapa maskini anasubiri bwana yake arudi. Yaani anasubiri huyu jamaa kaenda wapi? Hiyo choo gani, choo ndefu ya mna masama. Anatoka anajishikashika anajisafisha safisha. Hey, unatoka wapi? Ah, nilikuwa hapo nyuma tu mara moja. Hapo mara moja muda wote huo umekaa, nimekaa hapa nakusubiri wewe. Kuna shida gani? Amna, nilikwenda tu hapo mara moja nikawa naongea na mama tuna tu. Ah, no, no, sio mama. Nilikuwa tu nimekaa hapo tuna. Hapana, uniambie ukweli. Hizo tabia zako sizipendi. Kama ulikuwa na mama niambie. Hapana mpenzi, sikuwa na mama bana, nilikuwa naona nasumbuliwa kidogo na kichwa. Nipe simu yako. Akachukua simu akavuta akaweka pembeni. Okay, sawa, mimi nakuja. Wewe babaki tu hapo. Huyu naye.
Yaani angejua mama ninavyompenda mama yake, hata mimi simpendi yeye mwenyewe. Kwanza swali limemparama huyu, si kabila gani mwenzangu. Kwa sawa, ngoja niwakomeshe, nataka niweke G-track ili nijue michezo yao ni nini. Lazima niweke G-track ili wakijichanganya nitajua kila kitu wanachokifanya na wapi walipo. Ngoja. Hapa ngoja ni set hapa, show me location, G-track, GPS on and circulation to the copyright claim. Yeah, amemaliza huyu. Amemaliza, lazima atawaona. Hey mama, mimi naenda shule na graduate. Daddy, nashukuru sana meni nani kwa muda mrefu, nawapenda sana. Leo ni siku ambayo mimi na graduate na naomba niseme nashukuru mmenisupport vitu. Usijali mwanetu, tuko pamoja. Wewe mama, mbona uko busy na simu yako, unachati na nani? Mimi nawashukuru, usijali mwanangu, nimesikia shukrani zako. Wewe ndio kila kitu. Baba kaona haina shida mwanangu. Wow, nakupenda sana binti yangu. Asante mama, asante. Usijali. Basi siku zikaenda, watu wako shule. Mama afiki. Mama kaenda wapi? Mbona mimi nampigia simu yangu haipatikani? Baba, mama ana shida gani? Kwani kapata ajali au? Hapana, ameniambia anakuja na tulitaka tupande gari moja, akasema anatoka na gari yake. Mara shangazi mtu kafika. Vipi? Margarita, nani? Vipi? Mama afiki, ndo na tunamsubiri hapa tokei. Yaani nimeshindwa hata kupiga picha, mama hayupo. Usijali, ngoja nijaribu kumpigia. Alo mama. Inaita tu hapo, okay. Na boyfriend wangu hajafika. Au kumbe wako huku jamani, mtu na hey, jamani mtu na mkwe wake wamekuja huku kusasambua. Mama vipi? Kijana wangu, unajua kule kuna sherehe. Kwa hiyo kama tunafanya mwanangu anamaliza. Kama tunafanya tufanye haraka haraka na graduate, tuende kwenye graduation. Wewe usijali, hivyo ni vitu vya kawaida. Hebu njoo basi na wewe mimi jamani kikona na vurugu jamani. Hebu kwanza ngoja kwanza. Wananitumia tumia vimeseji vyao, sio wanataka nini? Wewe achana nao bwana. Kwani wewe bila kwenda graduation haipo? Hebu tuende bwana huko jamani. Na mama mwenyewe anapenda kitoka mserereko utelezi. Baba rejea kalizika, hebu twende. Hebu sikiliza, twende mara moja chapu afu tunawahi huko kwenye matukio yao. Kama kumaliza hata picha sasa tapiga hata nyumbani. Mama alipokea simu. Piga mama. Mama ana shida gani baba? Shangazi, mimi sijui, mimi mwenyewe kwangu apokei. Nishapiga apokei, yani kila nikipiga apokei, kila nikipiga ana shida gani? Hebu mpigie tena. Hebu jaribu tena. Mama, hawa watu mbona kama wako nyumbani? Location inaonyesha wako nyumbani. Twende tukimbie baba, twende. Twende, location inaonekana yuko nyumbani. Sasa nyumbani anafanya nini kati kuna gradu na yuko na nani? Hebu twende kwanza. Twende mama, tutajua kuna shida gani. Twa. Hi, wako nyumbani. Location inaita nyumbani. Kuangalia simu ni nyumbani. Baba wako hapa. Wako hapa. Wanafanya nini? Hebu twende. Huyu mtu yuko hapa anafanya nini? Ngoja niangalie kwa huku labda. Mbona tunasikia kelele juu? Kuna baba, hebu twende juu. Twende juu baba. Nasikia kama wanaangalia huku. Huku mama, ngoja Ahmad subhanallah. Mama. Mama jamani, unafanya nini? Baba njoo uone. Mungu wangu, Mungu wangu jamani, baba Chaki anafanya nini jamani? Mama yupo anataka yaya. Ii, mama yupo, moja ya baridi moja ya moto jamani. Baba ana tabia mbaya. Hey, wewe mke wangu. Wewe mke wangu unafanya nini hapa? Kwa hiyo ndo maana ulikuwa unamtolea macho huyu kijana, unafanya upumbavu. Unafanya upumbavu kwenye nyumba yangu. Unafanya upumbavu kwenye kitanda changu, upumbavu mkubwa. Sitaki kelele, sitaki kuongea chochote. Naomba wote mtoke kwenye nyumba yangu haraka sana. Tokeni kwenye nyumba yangu haraka sana. Sitaki kumua mtu, sitaki kumjeruhi mtu vibaya. Yaani umeshindwa wanaume wote, umekuja kutembea na kijana kidogo cha binti yako kweli? Wanawake umekosa. Mama, kwa kweli wewe kunifanyia mimi hivi jamani, mtu wangu mimi jamani, baba, yani unanizalilisha. Mama, unanifanyia hivi in front of my daddy. My daddy is loving me. Wewe unanifanyia vitu vya kipuuzi jamani baba, mimi sijapenda. Mimi baba navyokuheshimu why? Na wewe why do wewe tulia wewe. Mimi mama, mimi mwenyewe ndo aliniambia mimi nisamee tu mama ndo. Yaani babangu anakuambia na unakubali. Why can't you, isn't she kukataa? Kwa nini hujakataa? Sasa mimi nisamee, unajua ni shetani tu amenipitia. Unajua kaja kunipitia hapa tuje huko shule, lakini kwa bahati mbaya amenikuta niko peke yangu. Na shetani kumbe alikuwa around this house and alikuwa na wekelele. Acha ujinga, usiniambie upumbavu. Mimi ni mtu mzima, nilishajua muda mrefu sana. Nishajua kilichokuwa kinaendelea kwenye nyumba, sawa? Najua. Naomba msinipigie kelele binti yangu. Hawa watu wote ni wakufukuza ndani ya nyumba yetu. Tutabaki tu wenyewe. Kama mimi ni mmiliki wa nyumba, nyinyi wote ni wafukuza. Pumbavu nyinyi. Yaani mimi ni mnakuja ndani kwa mnafanya ujinga.
Wote nawafukuza kwenye nyumba yangu, sitaki kuona kinyago yote. Mume wangu nisamehe tafadhali. We koma we, sio mume wako. Mume wako yule kule, huyo kijana mrefu kama ngongoti. Toka nje. Toka nje, toka nje. Toka nje pumbavu. Toka. Pumbavu, nsione tena kwenye nyumba yangu, washenzi wakubwa nyinyi. Binti yangu pole sana. Hebu njoo twende. Let's go binti yangu. Twende. Toka, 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 toka nje. Uone kwanza misura hivyo waparama wapumbavu wakubwa nyinyi. Toka. Mume wangu, mimi unajua shetani amenipitia. Nani? Nani? Nendeni na nitaenda kwa mwanasheria, tutamalizana kisheria kama tulivyopendana na tumemalizana. Sawa? Siwezi kuwa na mwanamke kahaba mimi, una hata heshima, unakuja unaleta kijana ndani ya nyumba yangu mimi unazagamua. Binti maskini analia, baba, baba, mama amenikosea sana. It's okay, it's okay my baby. Mimi kweli kakukosea, lakini usijali, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Njoo binti yangu, pole kipenzi, ndo maisha, ndo binadamu hao. Mama yako ana adabu kama kalelewa visiwani. Sasa mpenzi wangu, mimi naona ndo wakati pia kuwa na mapenzi yetu kudumu. Kama wametufukuza, twende mimi niishi na wewe, haina shida. Yaani mimi nilishakupenda na hata kama katufukuza, wewe tuendelee tu tukaishi, tukimaliza wewe bwege, aishi na wewe nani? Yaani mimi nikaishi na wewe mbibi una miaka 97. Yaani umebakisha miwili tu kukanga chipsi. Yaani miaka miwili ikiisha hiyo wewe kama ni bendera inadondoka. Hapana, mimi bado binti, mimi bado ni mzuri, ndio maana ulinipenda. Ulinipenda kwa sababu mimi ni binti. Wewe, we, binti gani wewe? Huo ni uso wako saa 12 kasoro jua lishaanza kuzama hapo, mimi nakuchukua na kupeleka wapi? Kwanza marafiki zangu watanicheka. Yaani mimi ni kuoe mama yangu kabisa, umri wa mama yangu mimi nikuoe, nikuweke ndani. Wewe tulia wewe mama, usinishike shike mimi wewe. Koma wewe mtu mzima. Ai bwana, ngoja usiondoke. Unajua mimi wewe nimekupenda. Wewe mama wewe taratibu wewe. Wewe kupenda na kupenda nikupe. Wewe njoo basi, unaniachaje hapa nje? Sasa mimi naenda wapi Mungu wangu jamani, ya maisha mbona yamechange? Kweli life is change jamani mimi. Maisha yangu jamani, nitaenda wapi mimi? Mama na tamaa zake maskini akawa amekosa yote, kudada deki.